Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaa, tafadhalini tusonge mbele kidogo, darasa tutaanza sasa hivi. Kwa sasa tumkaribisha Sheikh Mahdi aje atufungulie darsa kwa kisomo cha Qur'ani. Tafadhali Sheikh Mahdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na sasa tumefika wakati wa maswali na majibu, na ushauri ni ule ule. Nafikiri shekhe akijibu swali huwa anatoa dalili ama atoe? Shekhe akijibu swali huwa anatoa dalili ya Qur'ani ama hadithi. Lakini utapata mtu nyuma Muislamu akwambia, hiyo haifai. Okay, inawezekana una sheria haifai, lakini kama unajua ni jambo halifai, leta dalili Waislamu wapate faida. Shekhe amezungumza, ni binadamu pia, anaweza akakosea. Wewe ukiwa una dalili ya hadithi ama aya, njoo hapa mbele, Waislamu watapata faida. Kwa hivyo ni hayo, na ningeanza swali langu kwa leo kuhusu khitma. Sheikh alizungumzia wiki iliyopita kwamba khitma haifai katika Uislamu, na Waislamu wengi wana tabia, ikiwa wamefiliwa nyumbani, akirudi ijaza anamfanyia khitma yule maiti. Sasa sijui ni jambo gani ambalo linasihi katika dini Uislamu, unaweza kumfanyia mtu ndugu yako, mzazi wako amefariki, wewe ukarudi ijaza ukapata amefariki, hukuwahi kuzika, jambo gani linasihi unaweza kumfanyia ukirudi ijaza? Tafadhali Sheikh.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na waumini wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho.
All these different places
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanyisha hapa atujalie tukutane siku ya kiyama peponi.
They defend themselves
Ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh Said kuhusiana na mada, kwa kweli ni mada ambayo ni nzito
he who is
na ni mada ambayo katika miji yetu imeenea sana sana sana.
Yes,
Kwa kweli kama alivyosema kwamba wengi wetu tulikuwa huko,
I think I told you a story a minute ago. When I was
lakini famanna Allahu alaina, Allah akatushomoa huko
in
kwa rehma zake na mapenzi yake. Lakini kuna ndugu zetu ambao bado wamo, ukimwambia aachane na jambo ambalo kalizoea muda mrefu, kama ni maulidi, yani hamuelewani, hata kama ni kukosana, msisemeshani, yupo radhi. Kwa nini? Kwa sababu yeye anafahamu kwamba yupo katika haki.
Not the Hindu,
Na ndio kama alivyosema shekhe, tofauti ya mtu mwenye kufanya maasi na mtu mwenye kufanya bid'a.
because
Huyu anayesema uongo anafahamu ya kwamba uongo ni haramu, kuna siku ataacha.
the
Lakini huyu anayefanya bid'a anajua, ana itikadi ya kwamba ni sahihi, kwa hiyo hawezi akaacha.
believe in the miracle of They also believe
Kwa hiyo shekhe akatoa nasaha, unapomwona mtu basi ni vizuri kutumia uslubu, maneno yaliyokuwa mazuri kumfikishia. Wama alaina illa albalagh, kazi yetu ni kufikisha tu.
the
Mzee, kwa kweli muda mrefu unadhamini maulidi, kisheria hupati chochote,
of the Bible.
bali bilaksi unapata madhambi.
The Quran, I've already told you, clearly
Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bible only
Aliishi duniani miaka 63 hakufanya maulidi.
that we will not even take it
Baadaye akaja Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, miaka miwili akatawala
It's not the place to take a date
na miezi 9 kufanya maulidi. Kaja Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, katawala miaka 10 na miezi 3 kufanya maulidi. Kaja Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, katawala miaka 12 kufanya maulidi. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu miaka 4 na miezi 6 kufanya maulidi.
Share with us the information. We
Kwa nini wewe wafanya? Kwa nini wewe wadhamini?
and for sure this is your choice,
Kwa hiyo unamfikishia.
feel that we ordered your choice in the
Kama Nabii Ibrahim alayhi salam alipomwona mzazi wake anaabudia masanamu, baada ya kufahamu haki, mtoto akamfikishia mzazi,
There's no such You may swear that
ya abati la ta'budu shaitan. Angalia hata usulubu Allah ameeleza katika surati Maryam. Nabii Ibrahim anafahamu ya kwamba baba yake anaabudia mizimu, masanamu, lakini kwa sababu ni mtoto na huyu ni mzazi, sheria haijakutaka umuite jina la ajabu, we mpumbavu, bado unaabudia mizimu, unaabudia mti, mjinga mkubwa. Hapana. Ya abati, ewe baba, la taabudu shaitan, usimwabudu shaitani.
clear in the Quran, La ikraha.
Ewe baba, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shaitani ni adui wa wazi kwa binadamu.
From the wrong
Uslubu uliokuwa mzuri, lakini baba hakutaka haki.
Whoever chooses to
Kinyume chake akawaambia wenzake makafiri ya kwamba huyu yatakiwa tumchome moto, lakini ujumbe umefika. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, Allah anapokujalia umeipata haki na ndugu yako Muislamu ile haki haijamfikia, wewe mwambie kwa usulubu uliokuwa mzuri. Akifuata ni juu yake, asiyofuata ni juu yake, lakini wewe fikisha tu. Kwa sababu gani? Ili siku ya Kiyama asiwe na hoja.
Kusema Rabbi ma jaana min nadhir, mashekhe hatukuwaona, hawakutuambia, maustadhi hawakusema. Laiti wangelisema tungefuata, lakini hawakutuambia. Sasa wewe fikisha. Ndugu zangu, kama alivyoeleza Sheikh Muhammad kuhusiana na swala la khitma, ndiyo mambo ambayo yanaenea katika miji yetu.
Oh Allah.
Baba kafa,
So I pray that he goes there and taken me out to
kaacha watoto 6, watoto 10, wa kike na wa kiume.
I pray
Watoto tunajikusanya
Amen. And I pray for me and you that Allah will you will see.
namna ya kuendesha msiba.
Ameen.
Baadhi ya sehemu wanapofikwa na msiba, ile misiba inakuwa ni miwili kwa wakati mmoja.
Allah will put us in the paradise to us in
Msiba wa kwanza ima wa kuondokewa na mzazi wao, na msiba wa pili namna gani watavyoendesha kilio kile. Pesa ya kuwalisha watu itatoka wapi? Hali ya kuwa Uislamu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanatutaka sisi Waislamu ndio tuwahudumie wafiwa kwa muda wa siku 3. Mke wa fulani, mke wa fulani, mke wa fulani, wanaenda msibani, wanapika, wanawapikia wafiwa. Binti wa fulani, binti wa fulani, wanakwenda msibani, wanaosha vyombo vya wafiwa, wanafanya usafi katika nyumba ya wafiwa kwa muda wa siku 3. Lakini wallahi, angalia, pakitokea msiba sehemu, watu wanajazana, wanaangalia muda wa kula ni baada ya dhuhuri, watu wakimaliza kuswali wanaenda msibani, mpaka wafiwa wanaangalia madirishani wingi wa watu, namna gani watawalisha. Wengine wanaingia deni, familia inajipanga, wewe toa kiasi fulani, wewe kiasi fulani, mambo ambayo si ya sheria. Sehemu nyingine, mfano kama Dar es Salaam, kabla ya kwenda kuzika watu wanaanza kula, wali unapikwa hapo, wafiwa wanahangaika. Wallahi ni msiba. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, baba kafa au mama au mtu kafiwa na mke, kafiwa na mtoto, kafiwa na ndugu yake, masala ambayo tunafanya ya kusoma khitma, tunatangaza au anatutangazia khitma ya mzee fulani itakuwa msikiti fulani baada ya alasri, au nyumbani kwake sehemu fulani. Watu wanakwenda msibani, juzuu zinagawiwa, watu wanaanza kusoma. Wakishamaliza, shekhe pale anaanza kuhitimisha. Allah, thawabu zilizopatikana hapa za Qur'ani zipeleke kwa fulani na fulani na fulani. Yaani imekuwa Qur'ani ni kama M-Pesa vile, yaani mtu anarusha salio pale anapeleka huku. Kitendo kama hiki hakukifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Qur'ani. Qur'ani mtu akisoma unapata thawabu, lakini swali la msingi, je, kitendo kama hiki alikifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jibu lake ni kwamba hapana. Ikiwa hakufanya, kwa nini sisi tufanye? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, maswahaba Abubakar, Umar, Uthman, Ali radhiallahu anhu na wengine hawakuwafanyia wake zao, wala maswahaba hawakuwafanyia maswahaba wenzao, wala watoto zao, kwa nini sisi tufanye? Tuna ilmu kuwashinda waliotangulia. Na ikiwa tupoteza pesa, tuandaa chakula, watu wanakula, wale wasomaji wanalipwa. Dar es Salaam kuna mtindo wanaita tahlili. Mtu akifa, familia wanawaita mashehe pamoja na vijana wa madrasa wanafanya tahlili, yani la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hili neno linasemwa mara 70,000. Yule shekhe na wanafunzi zake wanakusanya mpunga, pesa pale, wanakula, wanaondoka. Kwamba ukisema hili neno mara 70,000 ni kwamba yule marehemu moja kwa moja anapewa kibali cha kuingia peponi. Mpaka inafikia baadhi ya watu, tena tukaswali, mimi si swali, mimi nasubiri siku nikifa tafanyiwa tahalili. Anasubiri tiketi. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani.
Kwa hiyo swala la khitma, Sheikh Muhammad, ni swala ambalo halifai. Lakini swali la msingi, baba kafa, mama kafa, au mke mume, je, Uislamu au Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nini kwa maiti zetu? Mambo ni mengi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sadaqatun jariya, kumfanyia yule aliyetangulia mbele ya haki. Ukiwa na uwezo unamtengenezea kisima. Sadaqatun jariya, thawabu zinamwendea marehemu. Umejenga nyumba, labda ukaacha chumba ukasema hiki chumba hiki ni wakfu kwa ajili ya marehemu mzee, kwa ajili ya marehemu mama, thawabu zinaenda. Ukiwa na uwezo wa kutengeneza msikiti, au umenunua bati au mfuko wa simenti ukapeleka msikitini, Allah, huu mfuko wa simenti ni sadaqatun jariya kwa sababu ya marehemu mama yangu, thawabu zinamwendea mama. Mashafu, umechukua mashafu ukapeleka msikitini wakfu kwa sababu ya marehemu, au ukapeleka madrasa, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu zinamfikia marehemu. Kwa haya ni baadhi ya mambo ambayo ameeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akiyafanya thawabu zake zinamfikia yule aliyetangulia mbele ya haki, kinyume na kufanya khitma hizi ambazo tumezizoea muda mrefu. Inatakiwa Islam tukumbushane, pesa zitumike katika mambo ambayo yatamsaidia yule, isiwe tu imejulikana kwamba kilio cha babake fulani, kilio cha mamake fulani, kwa kweli chakula kilikuwa kingi, nyama zilikuwa nyingi, kisha nini? Kwa hiyo khitma kama khitma ambayo tumezoea kusoma juzuu au Qur'ani ni jambo ambalo sio sahihi. Wallahu a'lam.
Ndugu zangu, tuna nusu saa peke yake, kama dakika nusu saa ya maswali na majibu.
Naam.
Basi saa 9 kasorobo lazima tuwe tumemaliza. Sawa Sheikh, saa 9 kasorobo.
Sasa mimi nauliza swali hapo kwa marehemu kushafiliwa hiyo nyumba, mfano kama mimi mzazi wangu amefariki juzi,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
amefariki Jumatano iliyopita. Sasa mahali kama hapo palipofiliwa, yani majirani, watu wangu wakienda pale ni kwenda kutoa pole na kushika njia zao, hakuna yani kisomo chochote, ni waje watoe pole ende zao, sio? Nilikuwa nataka kujua hivyo.
Maliza. Ni kwamba kisheria majirani wao kama wana uwezo, wakati wakenda msibani waende na chochote. Manake Afrika baadhi ya sehemu yani imekuwa ni desturi mbaya chafu, yani pakitokea msiba sehemu, yani jirani anahama na watoto anaenda kilioni. Wallahi ni hatari, anaenda kuongeza gharama nyingine tena, na nguo za kuwabadilisha watoto humo humo kilioni anapeleka siku tatu. Kilio kikimalizika anasubiri wapi kuna msiba mwingine, anahama tena. Haifai. Kwa hiyo majirani ikiwa wana uwezo wanaenda kuwaona wafiwa, wanaongea nao maneno mazuri ya kuwalewaza, fanyeni subra, hii ndio kadari ya Allah. Allah msamehe aliyotangulia mbele ya haki, Allah mzidishie katika mema yake. Ukiwa amekuja na kilo ya sukari, anamwachia muhusika pale, anaongea nao dakika chache, alafu anaondoka. Mshona, hili ndio jambo ambalo ni la sheria. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa pakitokea msiba, anaeleza mama Aisha radhiallahu anha, wanawake wa Madina pametokea msiba, basi wanatoka wanaenda kutafuta maji. Inajulikana maji ilikuwa ni shida, wanaenda kutafuta maji, wanapeleka msibani pale, wanawasaidia wafiwa. Kwa hiyo takiwa hii sunna ihuishwe, maana baadhi ya sehemu imekufa. Na
Wako ni Saudia. Hapa Saudia Hapa Saudia, maanake mimi nilikuwa dereva nyumbani. Wale walipofiliwa hawa wanaanza siku 3. Walisha watu hapo ndani ya nyumba hizo. Kama kwa nini wanalisha siku 3 hapo. Lakini hakuna kisomo. Ni kulishana na kushikatia.
Naam. Sheria haifai. Sheria haifai. Wanaeleza Anas ibn Malik radhiallahu anhu ya kwamba watu waliofiliwa walikuwa wakitengeneza chakula, halafu watu wengine majirani wakaja kula. Anasema ya kwamba kunna na'uduhu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min an-niyaha. Kitendo hicho zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tunakihesabu miongoni mwa niyaha. Yani niyaha ni maombolezi, kitendo ambacho hakifai. Yatakiwa watu wazingatie kitu kimoja. Kuna baadhi ya Waislamu hoja yao kwamba ni Saudia. Hapana, hii sio sheria. Saudia ni binadamu, si kwamba ni malaika. Wanapatia na wanakosea. Yale mambo ambayo wamepatia, alhamdulillah, wanaungwa mkono. Yale mambo ambayo wanakosea ni kwamba hatuwafuati. Umeshaona? Wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwongozo bora ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa nafanya kitendo hicho sio sheria. Allahu a'lam. Naam Sheikh.
Mimi nauliza swali katika haya haya yaliyoulizwa. Sisi hapa tumesikiliza darsa hapa.
Simama tafadhali.
Simame. Tumesikiliza darsa hapa. Ukimaliza darsa hapa kuna msosi wa kungojea. Je, yafai? B, swala hilo hilo moja. B, namba pili, ya kuwa tunapokwenda kutoa taadhia kwa watu fulani, huenda baadhi ya watu wanaobakia mwisho pale tunataka kutoka, lakini tuambiwa tusubiri pale pale kidogo bwana, kuna nini, subirini kidogo. Tukishtuka msosi ushakuja. Je, twafaa kula? Swala langu ni hapo.
La kwanza kuhusiana na kwenye darsa, baada ya darsa kuna chakula.
Kama hivi hivi darasa hili hili
Kwamba umeuliza kwamba yafaa kula.
yafaa kula.
Swala la kula ni khiari ya mtu.
Wewe
Yule ambaye hataki kula anaweza kaondoka.
ndio yafaa, yafaa, yafaa ni sheria, ni sheria yani.
Aungeuliza kama ni sheria. Ni kwamba asli ni kwamba tumetoka majumbani tumekuja kwenye darsa, tunataraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatukuja kwenye darsa kwa sababu ya kwamba kuna msosi. Umeshaona kwamba labda kama pasingelikuwa na chakula tusingelikuja. Hapana, hii inakuwa ni ziada, lakini asli ni darsa. Wale walioandaa sehemu ya darsa kwa ihsani kwamba ndugu zetu watakuja kufanya darsa, kwa hiyo baada ya darsa watakaa labda muda wa saa moja. Kwa hiyo ihsani yetu tuwaandalie chakula. Hii ni thawabu wao wanapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeshaona? Kwa maana hiyo yafaa. Haingii katika bid'a.
Ya pili.
Ya kuhusiana na azaa ni kwamba huwa tuna desturi kwamba mtu akifiliwa inatangazwa mfano kwenye grupu kwamba azaa itafanyika istiraha fulani. Hii kisheria haifai. Azaa iliyokuwepo zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba baada ya mtu kufiliwa watu wanaenda kuzika. Wakishamaliza kuzika watu wanasambaa, kila mmoja anakwenda kwenye shughuli yake. Sasa wale ambao hawakuwepo msibani, akipata muda wakati wowote saa yoyote, ndiyo anamfata mfiwa, ikiwa yupo kazini kwake, ikiwa ni nyumbani, anaenda anamsalimia, anampa pole na dua basi. Lakini ya istiraha, watu wamejipanga kwenye mstari, kila mtu anaanza anampa mkono, hii haifai.
Alafu kama unavyosema labda wale wa mwisho wasubiri kidogo, chakula kimekuja. Haifai. Ni kwamba kile chakula kimeandaliwa kwa sababu ya adhabu, haifai. Umeshaona? Inakuwa haifai. Allahu a'lam.
Bado haijamalizika,
Naam.
hajamaliza. Sisi tumetaja istiraha. Je, ikiwa ni nyumbani kwake wanakwenda group, anasema msitoke mpaka muje.
Ni kwamba hii ni desturi, hii ni desturi ambayo yani tumeizoea, ima istiraha ndio labda kuna azaa au nyumbani kwake, yote ni kitu kimoja, kwamba kuandaa kwamba siku fulani ndio kuna azaa, hii haifai.
Swala bado hajamaliza.
Umeshaona? Alafu waseme kwamba msitoki, kuna chakula, haifai. Kile chakula kimeandaliwa kwa sababu ya azaa. Familia imeingia gharama ya kuandaa kile chakula. Kwa nini? Hali ya kuwa sheria inatutaka sisi Waislamu tuwasaidie wale wafiwa, sio wale wafiwa wawasaidie wale wenye kwenda kuwapa azaa. Unaona namna tulivyogeuza mambo.
Sasa kimewekwa ule usile.
Kwa kweli, ikiwa kuna uwezekano wa kutokula, ikiwa uwezekano wa kutokula upo, yani uwezekano wa kuacha kula upo, ni bora kuacha kula usile.
Tamuudhi yule.
Umeshaona? Ukimuudhi wewe unakuwa umemuudhi kwa ajili ya Allah.
Kuna nini?
Na ikiwa utakula, yani yeye anafurahi aliyakuwa wewe unamuudhi Allah. Kuna mambo tunayafanya tunaona ni ya kawaida tu adi, lakini sheria haikubali. Na ikiwa chakula kinaandaliwa alafu watu hawali kwenye azaa, wale wataacha hiyo tabia. Lakini kila kukitokea msiba, chakula kinaandaliwa, wale wenye kwenda kutoa azaa wanakula, watu wataendelea na hiyo hali. Inatakiwa tujitahidini.
Huyu mtu hakufa hapa, kufa mbali, mamangu kufa mbali, bado hajakufa, Mwenyezi Mungu amwache hai.
Naam. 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 Amina ya Rabbi.
Lakini nimepata habari na wenzangu sasa wamekuja, kuna mkuu nyumbani.
Naam.
Baada hapo ndio sasa msosi uje jamani.
Inatakiwa tukuletee Sheikh Salim.
Munilete sio?
Yani mtu anajua kama unatumia mobile, mtu anakuja na raswidi anakuletea.
Wapi watu hao?
Naam, amini. Salamatullah.
Kwenda kwa kutoka pole. Alafu sisi tukamwambia yeye kwa sisi tushakupangia wewe chakula ya hapa na walioko chini kina mama, sisi tushakupangia itakuja wewe usitoe kitu sawa pia wa makosa eh.
Hiyo ndio sheria. Ndio sheria hiyo sasa. Umeshaona? Yaani mfano pametokea adhabu, kafiliwa mtu. Sasa sisi twaenda kumfanyia adhabu. Tunamwambia yule kwamba chakula cha hapa nyumbani pamoja na wakina mama nini ni juu yetu sisi. Umeshaona? Hiyo ndiyo sheria. Na ndio hiyo itakiwa hii sunna ihuishwe hii. Ni kwamba mfano hivi twakaa, bwana, kuna ndugu yetu amefiliwa. Sasa wajibu wetu sisi yatakiwa tumliwaze yule. Kwa tunaandaa chakula nini? Na unajua labda wafiwa kule wanatumia mobaili, vosha hizi zinaandaliwa. Na wake zetu wanaenda pale wanafanya khidma. Hii ndio sheria. Naam Sheikh.
Huko inaonekana kwa. Asalamu alaykum.
Salamatullah barakatuh.
Kuhusu swala linatoka huko naruhusiwa sio?
Bismillah.
Kuhusu swala hii kuweka swafu sawa sawa. Unakuta kule kwetu lazima tushikane sisi miguu, mabega, lakini hapa Saudia utakuta mtu ajitenga kabisa.
Allahu akbar.
Yaani mtu ajitenga kabisa kwenye swala, na kule kwetu imamu anafuatilia anaangalia, yani sawa hii ama si sawa. Lakini kwetu yani hata huku Saudia watu washughuliki. Je, sawa ni ipi yani?
Allahu akbar. Ni kwamba ndugu yetu anauliza kuhusiana na swala la taswirati sufufi, yani kujipanga katika safu.
Ni kwamba ukiangalia Afrika kuna baadhi ya misikiti, yani imamu hatoi takbira mpaka watu wamegusana kabisa. Na hii ndiyo sunna na ndiyo sheria kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anaeleza kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hatoi takbira, hafungi sala mpaka ametupanga sawasawa katika safu. Lakini wallahi kwa masikitiko, misikiti mingi, mfano ukiangalia katika kama unavyosema, ni kwamba wallahi ni mtihani. Ukimsogezea mguu yeye anasogeza, yani hataki umguse, yani kana kwamba utafikiri labda wewe ni najisi kwake au ni ajnabi. Wallahi ni msiba. Na angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoeleza Sheikh Al-Albani rahimahullah, hili swala la kupanga safu kwa kweli kuna hikma ndani yake. Ukiwa katika sala ukikutana na mwenzako alafu mkapanga safu, miguu yenu mkaikutanisha, utasikia kuna kitu fulani ndani ya nafsi yako na nafsi yake. Lakini ukisogeza mguu wako kwa mwenzako alafu yeye akasogeza pembeni, hataki umguse, kuna kitu utahisi. Ndiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la tusawunna sufufakum au la yukhallifanna Allahu baina wujuhikum, au fi riwaya baina qulubikum, imma mtasimamisha safu ziwe sawasawa, kama hamkufanya hivyo nyoyo zenu Allah atazibadilisha, itakuwa ni tofauti. Ndio maana unaona mtu akitoa salamu wala hamjali mwenzake, sababu tofauti imekwishapatikana ndani ya sala. Kwa hiyo hili linalofanywa hapa ni kosa, si sheria. Alafu na maimamu wallahi Allah awazindue kwa kweli, hawalitilii umuhimu maimamu na vile vile maamuma. Hata vile vile sisi ambao tumekuja katika hizi nchi tumekuwa na hiyo tabia, mwenzako akikusogezea mguu hautaki, haifai. Allah tuongoze. Naam.
Sababu kuna hii tabia watu hufanya baada ya kuzika kumwaga maji, na wakishamaliza kumwaga maji watu wakiondoka, kuna baadhi ya mashehe ukaa wakamsomea yule maiti wakamfundisha vile malaika tu watakavyomuuliza. Sasa.
Allahu Akbar. Ni kwamba kama alivyoeleza ndugu yetu, hayo mambo yanafanyika sana, hasa ukiangalia East Africa. Sijui kama Kenya bado endelea. Zamani, kwa sasa yamekwisha, yamepungua. Allahu Akbar, alhamdulillah. Kwa ni kwamba kitendo cha kuzika watu wanaruhusiwa kumimina maji kwa sharti moja kaburini, ikiwa sehemu waliozikia ile ardhi yani ni mchanga na kuna asili ya upepo, kwa maana upepo ukija yani unapeleka ule mchanga uliozidi, alafu kaburi linakuwa yani linaonekana kwa chini. Kwa hiyo maji yanawekwa ili pakaze pale. Ikiwa kama mchanga sehemu ya makaburini ni mchanga mgumu, kama mfano makaburi ya huku, haina haja ya kuweka maji. Halafu angalia makaburi ya Afrika, ni kwamba makaburini twaweka miti minne, si ndio? Kisheria haifai kuweka miti minne kwenye kaburi, ni makosa, sio mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au unakuta wale ambao wanachimba mwanandani, kwenye mwanandani anatengeneza mto. Sasa zama zetu tutatengeneza mto, kwa hiyo watakuja wengine wataweka neti chandarua kwa ajili ya mbu wamziwie maiti. Ndio bid'a kazi yake. Tukimweka maiti kwenye mwanandani twaweka miti, si ndio? Haifai.
Itawekwa majani, itawekwa ubao. Nani ametufundisha ya mambo yote? Bidaa. Ukishamweka maiti kwenye mwanandani, yatakiwa watu waende makaburini na tofari. Tofari zenyewe sio tofari mbichi, tofari za tope, ndiyo sunna. Ukishamweka maiti kwenye mwanandani, unafunika ule mwanandani na tofari. Ikiwa hakuna tofari, basi baada ya kumweka maiti kwenye mwanandani, kinachofuata ni mchanga au udongo, unafunika ule mwanandani na udongo. Ndivyo ilivyokuja katika sunna. Lakini tunaenda na miti, tunaenda na majani, baadaye kwenye makaburi tunaweka miti minne. Haifai. Sheria inatakiwa uweke jiwe upande wa kichwa, unaweka jiwe upande wa kichwa, ndivyo ilivyothibiti. Kwa hiyo kitendo cha kusoma talaqini haifai. Kama alivyosema Sheikh Saidi katika muhadhara wake ni kwamba kuna baadhi ya watu wanatumia hadithi ambazo sio sahihi. Ukiangalia katika kitabu cha Bulughul Marami katika mlango wa Ahkamul Janaiz, kitabu Janaiz, kuna hadithi Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu inaelezea habari za talaqini. Ni hadithi ambayo sio sahihi, ni dhaifu, ndio watu wanaitumia. Kwa hiyo kisheria haifai kutumia talaqini. Alafu na vile vile yale maneno ambayo shekhe anayasoma pale, anamwambia yule aliyekufa kwamba fulani bin fulani, kuna wakati wanamtaja jina fulani bin fulani, baada ya muda watakuja malaika wawili. Hao malaika ni viumbe kama wewe, wasikutishe, wasikubabaishe. Wakikuuliza hivi jibu hivi, wakikwambia hivi sema hivi. Haifai. Haifai. Ni mazoea tu, tumezoea muda mrefu. Naam Sheikh.
Watu wakosea kwenye mwanandani, weka tafari ama udongo. Sitakuweka kwenye udongo kivipi?
Au block.
Ule udongo unamwagia ama unajenga
Ule udongo unamwekea maiti kwa mwili wake.
kwa mwili wake?
Na hizi block vipi?
Hizi hazifai.
Sio tunaweka block hivi kisha tunaweka udongo hivi ndivyo inavyoendelea hapa, kama hapa tulipopata.
Mbao.
Hapa unaweka bloko
Yes, block unazibandika block hivi, tunaziba na udongo.
Na udongo si block ya simenti, si ya simenti.
Ha? Ndio block za udongo sio
za udongo, yafaa.
ni kavu. Ni kavu lakini. Kavu zikaa pale tayari.
Yafaa. Ikiwa za udongo yafaa.
Ah,
Ikiwa kama kule watengenezi haifai kuweka mbao.
Sasa inamaanisha kuanzia enzi hizo mpaka kesho, mpaka sasa hii hapa sasa hii wala waweka mambao.
Ni makosa. Ni makosa.
No, mpaka leo sasa hii hata Kiafrika
Ni makosa.
nenda sasa hivi hata watu waweka mambao.
Sehemu nyingi ni kweli wanaweka mbao,
au maulidi vipi? Wazee wetu walisoma
Nasema sasa hii mbao,
ni makosa.
wazee wetu walifanya kwa wao, lakini sasa haifai tena.
Swali langu ustadhi bwana.
Naam Sheikh.
Nauliza, mtu si Muislamu, amezaliwa kwenye Ukristo. Baba yake mama yake alikuwa na mali mingi. Then baadaye huyu jamaa akaja kaingia kwenye Uislamu. Vipi yale mali yafaa kuyachukua au yafanyikeje yale mali?
Wazazi walifariki yeye akiwa ngali katika Ukristo, si Muislamu.
Si Muislamu. Si Muislamu.
Ikiwa mtu wazazi wake si Waislamu, walikuwa na mali na yeye mwenyewe si Muislamu, wazazi wakafa na huyu mtoto si Muislamu, huyu mtoto anachukua zile mali. Umeshaona? Sasa amekwisha chukua zile mali anazimiliki, alafu baadaye akasilimu. Anaendelea kuzitumia, haina shida, anaendelea kuzitumia.
Zaka, sadaka zote
Lakini ikiwa wazazi wale si Waislamu, wana mali, halafu mtoto kaingia katika Uislamu, wazazi wamefariki, mtoto akiwa Muislamu, sheria inamtaka huyu mtoto achukue zile mali, lakini sio kwa ajili ya kuzitumia yeye kama yeye, kwa ajili ya kuzitumia katika mambo ya Kiislamu, ili asiwachie wale makafiri. Umeeleweka?
Swali la mwisho, swali la mwisho.
La mwisho la.
Swali la mwisho.
Moja bana, shekhe, swali langu moja,
Ngoja bwana wewe.
Ngoja. Acha malizie.
naomba moja tu kwa hisani yako
Swali la mwisho.
La mwisho.
hapa. Ikiwa kuna mtu amefiliwa, tukampeleka msikitini pale, akaswaliwa akamaliza kuswaliwa, hapa hakuna dua bwana, yule maiti yapelekwa tu mpaka kwenye maziara. Ikifika maziara hakuna dua bwana, ashazikwa tayari, lakini kila mtu ashika pembe yake, kila mtu omba kivyake, kama dakika 5, alafu ambiwa mashukurini, kila mtu ashika njia.
Naam.
Sasa kule kwetu ukishamswalia dua, na ukifika kule maziarani,
Ama Sheikh Salim aunge pia na swali lake kabisa. Sheikh Salim aunganisha na swali lingine pia kumaliza.
na ukishafika kule kwetu ni dua tu. Sasa sijui tutafuata wapi hapa.
Ngoja tujibu ile tusisahau. Ni kwamba kisheria baada ya kuzika au tumempeleka maiti msikitini tukamswalia, kile kitendo cha kuswaliwa maiti ni dua ile, tunamwombea dua. Hii ni moja. Kule kwetu tumezoea labda imamu akishatua salamu pale ana Al-Fatiha, watu wanasoma alhamdu, wanamuombea dua pale. Akitendo hicho sio sahihi. Kile cha kumswalia, hii ndio dua iliyothibiti. Sasa tumemchukua maiti, tumempeleka makaburini, tumemstiri. Baada ya kumaliza kumstiri, sasa kila mmoja anamwombea dua, kila mmoja kumwombea dua marehemu. Ndivyo ilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena kipindi kile walikuwa wanachukua muda mrefu. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, dua ya kumwombea aliyekufa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule muda wake yani ni sawasawa na mtu amemchukua ngamia akamchinja, akamuondoa ngozi yake, akamkatakata vipande vya nyama, alafu zile nyama akazigawa. Angalia ule muda wote ule ndio muda wa kumwombea marehemu. Kila mmoja na dua anayoijua. Ukishamaliza hapo watu wanaondoka. Lakini kwetu tumezoea mpaka shekhe fulani Al-Fatiha, Ikhlas 3, Alam Nashraha 7. Haifai. Takiwa tujitahidi.
Sheikh Salim, swali la mwisho, swali la mwisho.
Mwisho la mwisho. Mimi bwana niko Saudia.
Naam.
Kidogo tutaka tufurahi kidogo. Kenda zangu kwetu kule Afrika. Senti ziko bwana hapa mfukoni. Sasa bwana katika mbuzi wangu wawili watatu kafurahisha watu pale katika kile kijiji chetu, kuangalia ile hali ilivyo pale watu. Kwamba bwana leo bwana msosi juu yangu tutakulani pamoja pale. Nia yangu kufurahi na wao tu pale. Je, yafaa yafai?
Kisheria yafaa.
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 Barakallahu fikum.
Barakallah.
Okay. Naam, mashekhe, kuna nani kidogo ambayo ilikuwa nataka niongezee kuhusiana na kule kutengeneza chakula wakati mtu amekufa, alafu wale waliofiwa wakatengeneza chakula kwa ajili ya wale ambao watakuja kuzika. Ndugu zangu katika imani, wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa ami yake ambaye ni Jaafar. Sawa? Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, sawa, jamani, watengenezeni watu wa Jaafari chakula, kwani wao wamepatwa na jambo ambalo linawashughulisha kwa maana kwamba wamefiwa na Jaafari ambayo ndiyo mzee wa pale. Sasa wao kuhangaika kutengeneza chakula kwa ajili ya kupika wale wao ni jambo ambalo haliwezekani. Aliyeondoka ni mtu ambao wanamtegemea, linawashughulisha. Kwa hiyo tengenezeni chakula, wapelekeni. Wao hawezi wakakaa jikoni wakaanza kupika, wana jambo linawashughulisha. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanafanya hivyo, wanapelekewa chakula, kisha wale waliowapelekea chakula wanawabembeleza wale waliofiwa, kuleni jamani, hili ni jambo la Mwenyezi Mungu limetokea, kuleni. Lakini hivi leo sisi Wale waliofiwa ndio wanatubembeleza sisi. Shekhe, njoo, njoo kaa hapo, njoo bwana, ule hata kidogo sunna, njoo. Aliyefiwa ndio anakushughulikia wewe. Subhanallah. Yaani hii ndio bid'a ambayo iko wazi kabisa. Yaani jambo tumeligeuza, yule wa kubembelezwa ndo anabembeleza. Subhanallah. Kwa hiyo hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kulisema jambo hilo, Mtume wa Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa. Yeye maneno yake yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyosema kwamba ile mazoea na kwamba tulikuta hivi tunafanya hivi, hebu tujaribu kugeuza basi. Hata kama una pesa kuliko yule ambaye anakuhangaikia wewe. Kufiwa ni jambo ambalo ni zito ndugu zangu katika imani. Hata kama una pesa huwezi kutahamili, huwezi. Ni jambo ambalo huwezekani kabisa, hata kula huwezi kula. Kunahitaji mtu akubembeleze, akuliwaze. Ndugu yangu, ni jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh wangu, kula hata kidogo bwana, utaumia ndugu yangu, unabembelezwa ule, lakini sisi imekuwa kinyume. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni hekima ambayo ni kubwa katika Uislamu kufanya hivyo, na inafikia ukifika katika msiba, mtu anakwambia bwana kula, ukisema anakwambia chakula cha msiba hakikataliwi bwana, kula bwana. Nani kasema hivyo? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hebu tufuate yaliyoelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hivyo tutafaulu inshallah.
Tumalizia Sheikh Mtatuu ametukumbushia hadithi ya mwisho ya Jafar. Jafar alikufa katika vita vya Muta. Huyo Jafar alishika bendera. Zamani walikuwa wakipigana vita, bendera ambayo wanaibeba Waislamu au ambao si Waislamu ikidondoka chini watu wameshindwa. Jafar anashika bendera na mkono wa kushoto, anashika panga na mkono wa kulia, anapambana na maadui sehemu ya Roma huko. Akaja adui akakata mkono wake, panga likaanguka, akashika bendera, akaendelea anaishika na mkono wa kushoto. Akaja adui akakata mkono wa kushoto. Sasa mikono ya kushika bendera hamna, ikabidi vile vipande vya mikono akumbatie bendera. Akaja kafiri akamkata vipande viwili katikati kiunoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo Madina, anamuona Jafar bin Abi Talib, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mbawa, anaruka pamoja na malaika wanaelekea akhira. Huyu Jafar amefariki akiacha mke, alikuwa na mke anaitwa Asma. Mke akamaliza eda, baada ya eda akaolewa na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya Abubakar Siddiq kufariki kwa muda wa miaka miwili, mke wa Jafar akaolewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Huyu mke siku ya kiyama atakuwa wa nani? Na basi inshallah, tuomba Allah atupe kila la kheri, Allah atuepushe na kila shari, Allah tusamee madhambi yetu, Allah wasamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki, Allah tuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache. Tuomba Allah atupe mwisho mwema. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakumullahu khairan. Na hivi tuondoe viti ili tutabaruk.